Mume wangu aliniacha tumemaliza miaka 5 sizai.
Alikuacha? Hamzai, hauzai.
Nikaandika nikajiungamanisha kwenye skrini ya jirani, nikaandika nipate mume sahihi awe na hela na anipose. Na nilikuwa na madeni anilipie na madeni.
Akulipia na madeni.
Mwanaume akaja kama mzaa tu akasema mimi nataka mke.
Kama mzaa tu. Hasa mimi nataka mke.
Nikasema mimi niko tayari kuolewa. Mwanaume aliyekuwa ameniacha alikuwa amefungwa yuko jela. Ni ndo akanitolea mahali, akalipia madeni 500,000.
Akalipa madeni yako.
Akanioa. Nilipofika kwake nimekaa karibia miezi 7 sipati ujauzito. Nikamwambia nataka niende Kawe. Mimi nimekupatia Kawe kwenye skrini. Najua nikifika Kawe napata ujauzito. Mwanaume alikuwa anapenda waganga, haamini kabisa. Nikamwambia nipeleke hata kama we huamini au nipe nauli niende. Mwezi wa 11 nikalazimisha, akakubali, tukafika hapa. Nilipofika tu nilikuja naye, nahisi nilienda na ujauzito.
Subiri, subiri. Ulipokuja huku ulikuja naye?
Nilikuja naye mwanaume.
Sasa uliendaje na ujauzito kutoka huku?
Nilikuja Tulifikia gesi na nilikuja nimetoka kwenye siku za hatari.
Mlifikia wapi? Haleluya!